Naam, karibu sana. Hii ni Real Media, ni sehemu sahihi ya wewe kupata stori mbalimbali ambazo zimekuwa zikitrend ndani na nje ya Tanzania. Sasa stori kubwa ambayo tumeweza kuipata ni kuhusiana na Benard Morrison. Huyu ni nyota wa timu ya Simba ambapo amekutana na shabiki wake. Huyu ni shabiki wa timu ya Simba, lakini pia amefanana naye kwa maana kwamba ukiangalia ndevu, weusi huo ni sawa sawa kabisa na yeye Benard Morrison. Lakini kitu kingine ambacho kimefurahisha zaidi ni kwamba Benard Morrison aliweza kuzungumza na mshabiki huyo na kuweza kumpatia jezi kama unavyoweza kuona hapo, kama unavyoweza kutizama katika hiyo video. Lakini video hii iko katika mtandao wa Simba, yani ukurasa wa Simba Tanzania, na unaweza ukaingia katika Instagram yao, page ya Instagram yao ya Simba, unaweza ukaona. Sasa kwa kifupi tu tutizame video hiyo ambayo ikimuonesha Benard Morrison akizungumza na shabiki wake huyo pale kutoka pale Kigoma. Ikumbuke kwamba Simba na Yanga watacheza katika kombe lile la Azam Sports Federation Cup ambayo itakuwa ni fainali pale mjini Kigoma. Sasa bila kuchelewa tuende tukatizame video hiyo ambayo Benard Morrison yuko pamoja na shabiki wake hapo Kigoma.
Seriously, this is me. Let me give this. This is for you, right? But after match, manager,
Ng'ombe baada ya mechi.
Ajui Kiingereza, nenda shule, nenda shule. Anacheka. Baada ya mechi, manager, tell him after match he must come for my jersey. Nenda shule baba. Shule ni nzuri, anacheka. Seriously, this is me. Let me give this. This is for you, right? But after match, manager,
Ng'ombe baada ya mechi.
Ajui Kiingereza, nenda shule, nenda shule. Anacheka. Baada ya mechi, manager, tell him after match he must come for my jersey. Nenda shule baba. Shule ni nzuri, anacheka.
Yes, ndivyo ilivyo, ndivyo ilivyo hapo katika kama jinsi unavyoweza kutizama, ni vile Benard Morrison ameweza kukutana na shabiki wake pale Kigoma, ambapo aliweza kupiga stori mbili tatu kuhusiana na tukio hilo. Lakini pia cha kushangaza zaidi na kilichowafurahisha wengi ni kwamba shabiki huyo hajui Kiingereza. Sasa Benard Morrison na yeye Kiswahili hakijui vizuri, kwa hivyo alikuwa anazungumza naye hivyo hivyo kwa lugha gongana, lakini pia jamaa alikuwa anasema wazi kwamba yeye hajui Kiingereza, na Benard Morrison aliwafurahisha wengi baada ya kumwambia shabiki huyo kwamba nenda shule, nenda shule baba, nenda shule. Hivyo ndivyo kama unavyoweza kutuona katika hiyo video. Hizo ni story ambazo tumezipata na ipo katika mtandao wa Simba Sport Tanzania, na hii katika Instagram page yao unaweza kaandika Simba Sport Tanzania na unaweza ukaikuta video hiyo. Ni Benard Morrison huyo ambaye haishiwi vituko. Jamaa huyo ni mtu ambaye haishiwi vituko kabisa yani. Kwa hivyo hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa pale Kigoma. Tusubiri kuona game hiyo ambayo itachezwa majira ya saa 10 pale katika uwanja ule pale mjini Kigoma, ambapo itakuwa mechi ya Simba na Yanga. Hii ni dabi nyingine tena, hii ni Kariakoo dabi ambapo itachezwa hapo katika pale mji wa Kigoma. Kwa hivyo tusubiri kuona nani ataibuka mshindi wa kombe hilo la Azam Sports Federation Cup ambayo ni fainali ambayo itakutanisha watani wa jadi hao Simba Sport Tanzania na Young African Tanzania. Tusubiri kuona nini kitatokea, lakini hivyo ndivyo kama unavyoona katika video ni vituko vya Bernard Morrison akiwa na jamaa yake huyo ambaye ni shabiki wa Simba wa kulialia na ni shabiki wa Simba kindakindaki ambaye amefuga ndevu kama Bernard Morrison, mweusi kama Bernard Morrison, hivyo hivyo ufupi na nini hivyo hivyo kama Bernard Morrison kama unavyoweza kutizama hivyo. Kwa haraka haraka unaweza ukashindwa kutofautisha watu hawa kwa kweli. Duniani watu wawili wawili hivyo ndivyo. Lakini Bernard Morrison kama unavyoweza kutizama alikuwa anazungumza naye mshikaji wake huyo hapo. Kwa hivyo ndivyo mambo yalivyokwenda pale Kigoma. Simba ameshawasili sasa Kigoma kuhakikisha kwamba wanacheza mchezo huo dhidi ya Yanga, na Yanga pia na wao wameweza kufika pale Kigoma tayari sasa kumenyana na Simba kwa mchezo huo ambao utachezwa pale Kigoma. Kigoma tusubiri nini kitajiri katika mchezo huo wa Simba na Yanga pale mjini Kigoma. Kwa habari kama hizo, tafadhali usisahau sasa kusubscribe, kulike na comment, na pia unaweza ukashare video zetu ili wa kwanza kupata mastori mbalimbali ambayo yanatokea ndani na nje ya Tanzania. Tuko hapa kuhakikisha kwamba unajipatia kile ambacho unachostahili, kile ambacho kilicho bora kabisa. Sisi ni Real Media hapa, tuna ubabaishaji, tunahakikisha kwamba tunakupatia story mbalimbali kutoka hapa.
Manager, tell him after match he must come for my jersey. Nenda shule baba. Nzuri nzuri, unacheka.